Na mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Baada ya pre-season ndefu ya kibabe rasmi Global TV tumefika katika ardhi ya Uhuru ama katika dimba la Uhuru ambalo linategemea hivi karibuni kupokea sherehe za kibabe, ikiwemo Simba Day ambayo inaanza kesho, lakini pia ikiwemo Yanga Day ambayo itafanyika tarehe 9 kesho kutwa hapo Jumapili ya mwezi wa 8. Tuko hapo kuhakikisha kwamba tunakupenyezea taarifa zote ambazo zinajiri hapa. Na hapa ukitazama nimesimama kwenye pitch ambayo imefanyiwa marekebisho ya hali ya juu. Nikitazama dimba hili pitch yake ni nyasi, ni kapeti, sio nyasi bandia, ni kapeti ambayo limetandikwa hapa mara tu baada ya kutinduliwa pichi yote kukwanguliwa kwa marekebisho zaidi wameweka kapeti. Ukitazama kwa Tanzania hii ama Tanzania huku kwetu bara, viwanja vyenye hadhi kwa maana vyenye kapeti sasa ni kiwanja cha tatu. Ukianza na Azam FC, ukienda KMC, basi dimba la Uhuru nalo wametandika kapeti. Kesho tutashuhudia mtanange wa kibabe dhidi ya Police Kenya ambapo anakwenda kucheza na Simba Sports Club. Mimi hayo yote nilikuwa nachagiza tu, lakini ninachotaka kukuonyesha hapa ni namna dimba linavyoonekana. Kameramani wasaidie kutazama watazamaji wetu dimba linavyoonekana baada ya marekebisho makubwa ambayo yamefanyika hapa ndani ya mwaka mzima ambayo walikuwa wakipambana nayo. Tazama, ukiangalia majukwaa yametulia kweli kweli na yakiwa yametawala na rangi tatu ya viti vyake vya njano, lakini naviona viti vya kijani pa nyeusi, lakini pia iko na blue. Rangi zimetawala hapa ndani, rangi nne kwenye dimba la Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo namna ambavyo tunatazama na tunaendelea kutazama. Kesho litapokea watu wengi sana ambao tutakwenda kushuhudia wakifanya kazi ya kibabe kweli kweli. Na sisi Global maandalizi yakiendelea hapa na unaona inafungwa big screen hii yote kuhakikisha kwamba mashabiki wanakwenda kuenjoy zaidi kesho hapa Simba Day. Uwanja wa Uhuru umeitika na hivi ndivyo tunavyotazama. Maandalizi yanaendelea kwa maana ya marekebisho ya kuweka sawa stage zikitengenezwa ambapo wasanii watakuwa wakitumbuiza hapo kesho, akiwemo Ali Kiba, King Kiba ambaye atakuwepo hapa akitumbukiza au akitumbuiza hapo kesho kumradhi. Tazama dimba limeitika, dimba limekubali na hivi ndivyo marekebisho ambavyo yanaendelea kutoka uwanja wa Uhuru. Sisi Global TV tuko hapa tunakupenyezea zile za ndani ambazo zinaendelea hapa. Baada ya muda mrefu dimba hili kuto kutumika, basi Simba rasmi anakwenda kutumia dimba hili. Na hayo ni machache katika mengi ambayo tulikuwa nayo tukihakikisha kwamba unayafahamu kutoka dimba la Uhuru. Bwana, mbali na yote mimi nakukumbusha hakikisha umesubscribe na kucomment, lakini pia like ili kwanza kujipatia taarifa zetu na kwa haraka zaidi. Mimi ni Cosma Constantino ambaye nilikuwa nikikujuza matukio yote ambayo yanaendelea hapa na hali ilivyo ya uwanja huu ambao unategemea kesho kupokea sherehe kubwa. Nyuma ya kamera yuko bwana Ibra Sanga. Karibu sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.